Alexander TV for professional update. Mambo vipi mtazamaji wa Alexander TV Online, kama kawaida mi naitwa PI Alexander Arthur, nusu mtu nusu mashine, the pilot ndo mimi. Kama kawa ibane, kwa siku ya leo tumezamia kibabe zaidi kwao na Yellow Bill Emoda Pub. Ni moja kati ya sehemu ambazo of course ni kali sana, na hapa media zote zimeweza kukusanyika hapa kwa ajili ya kuja kumuona mke wa Emoda kutokana na ratiba ambayo Rizkani ameweza kuitangaza siku ya Jumapili kama sijakosea. Akazungumza kuwa leo Jumanne atakuja kumuona mke wa Yellow Bill Emoda Pub cause alikuwa amebanwa na mambo kadha wa kadha ya kikazi. So leo family nzima ya Grand Music, lakini pia tukiungana na media tofauti tofauti, tumekuja kwa ajili ya kushuhudia kile ambacho kitakuja kuendelea kwa siku ya leo. Kama kawa namuona Rizkan akiwa kulia akiwa na mke wa Emoda, lakini kushoto kuna KD Mnyama, au sio bana? So leo nini ambacho kipo na nini ambacho kitaendelea? Of course kaa nasi hapa ni Alexander TV Online. Mimi naitwa PI Alexander Arthur, nusu mtu nusu mashine, the pilot ndo mimi. Kama kawa tuko na Pichen, lakini pia tuko na director Zege behind the camera. Ebane, twenzetu woza ya kama unavyoona hapo, media ni nyingi sana ambazo zimekuja kuhudhuria kwa ajili ya kushuhudia maunyama ya Grand Music kwa ajili ya kuja kumuona mke wa Yellow Bill Emoda Pub, au sio bana? Kama unavyojua mke wa Yellow Bill Emoda Pub aliweza kujifungua mtoto wa kike anayekwenda kwa jina la Charlene, jina la mama yetu. Ko leo Rizkan ameamua kuja kumuona mke wa Yellow Bill Emoda, kama unavyomuona hapo ametisha kinyama, au sio bana? Yeah, amewaka ile noma. Lakini hapo naiona kuku, naona pia hunga. So sijaelewa zawadi imebeba nini kwa siku ya leo. Of course leo tumekuja kwa ajili ya kuja kushuhudia babu. Na kwaje bosi?
Watu lazima sikie kwanza.
Yeah. Au sio bana? Kwa tunakuja kushuhudia kile ambacho kitaendelea kwa siku ya leo. Kama kawa, timu nzima ya Alexander TV Online tuko hapa kwa ajili ya kushuhudia maunyama, au sio bana?
Alichokiongea pale
Mimi nimuona barabarani.
Alichokileta pale kile alichokiongea pale.
Nimuona barabarani.
Tuweke sasa media zikae tayari. Jamani tukae tayari basi.
Jamani, tuweke meza hapo, kama tuweke mic yake hapa. Kama ni mic fupi sifike.
Wa mambo sijui.
Tunatakiwa tuchukue tukio, tushike picha na mtoto. Kwa sababu mtoto hajaruhusiwa kutoka nje. Kwa hiyo tunachukua tu ile picha alafu anarudi ndani.
Yani
Maana baba yake mwenyewe ndo ameruhusu hivyo. Ila alikuwa hataki kabisa atoke maana bado ni mdogo.
Umeshaongea na baba yake?
Tumetoka kuongea naye sasa.
Sasa ni No bari no say.
tukajiandaa tushike tu hiyo picha. Alafu arudi ndani.
No bari no say.
Mtoto mchanga bado ana wiki.
Everybody put your hands.
Hata Meka ukakiwa natuelekeza hivyo, Meka walikataa hivyo. Meka walikataa hivyo. Ndo Meka walitukataza. Wewe akako toa.
Hicho ni kile cha ndani kabisa hicho.
Usepake era ndo kwa alitoa mambo. Usepake era.
Oza.
Unavyomwambia ni hatari sasa.
Ni hatari sana.
Mange.
Tunatumia lenzi fupi eh? Tutumie fupi.
Oya, kedi kaenda wapi tena?
Kama pale vile akiwa hapa nadhani itakuwa na bond. Tutumie fupi.
Fupi fupi, wana fupi asipate nafasi. Hata ni mzee, ni mzee.
Soma, tukoma soma soma kwanza. Tababu kabla soma.
Mtoto wangu mnamtoa leo.
Huyo mtoto atarudi tumboni leo leo. Kabisa. Wakitaka ufundi kufuata ofisini.
Jamani, huyu kwa hapa nipatie nani hapa? Niweke hapa.
Ile kadogo sana.
Au Oyo. Au. Kitakungwa.
Oya, umofeli manga ubwana, obele.
Oyo ni ka
Ah, ile yangu ile pale na wewe.
Yaani wewe bosi wako yuko kazi gani?
Sio hayo si yani ano tutumie tukio tumalize.
Wangu.
Umeiona flat? Yaani haipingi. Ah, mimi ndo mlinipa tu.
Kuambia dakika mbili wewe.
Ndio dakika mbili hizi.
Sasa.
Subiri dakika mbili.
Jamani, mtuambie kama mmekaa tayari tufanye tukio.
Wewe tulia mavi yako.
Sasa mama kwa shutuma kumwetu.
Kuna umuhimu wa mic.
Kwa hiyo sio tuwezi tukakaa kule.
Au watu watakaa
Yaani hapa ni swala tu la picha kwanza, yaani mtoto arudi ndani, mic ndio utafanya kazi.
Kwa hiyo sio tuwezi tukakaa kule.
Sema tunashika picha hapa tu.
Chano waite ndio tu bureau.
Hapo swala la mic ndo.
Unaku kamera kujitia.
Kama hapo uliko nao.
Ange blaza.
Nakimbia sana sasa.
Niambie.
Mimi shuta. Kazi kubwa unashika picha, unashika foto.
Shika wawili hao.
Mwanangu, achana nayo hiyo, acha ifeli. Umesha na fresh tayari.
Bado one.
Wai basi jamani, mtoto mdogo huyu.
Umepiga picha?
Shuka chini makupa.
Kazi kubwa unashika picha kuongea.
Oh, tayari.
Hata siku moja, siku nyingine tu haina
Sauti yako inaingia kwenye picha ndugu yangu.
Fire, haina noma. Eh, ndio maana nakwambia hivi wa.
Kwa mtoto sasa. Rizi. Kwa mtoto.
Tushike bebe.
Au umetoka kuchepuka? Au umetoka kuchepuka?
Mwakazombe. Sawa na suku. Wala mbembe na nundu.
Yaani usijali tu, usijali.
Odile mlonde.
Usijali.
Mbembe
Usijali tu mwanangu, usijali. Jisikie huru.
Ndo muna stand ya muhema stand ya muna stand.
Inji mlenge. Ni falanga mtongo wa
Ivyo tuna ushirikiano TV kabisa. Na tujiro kana.
Ushaono.
Jamani, kama tayari fresh.
Alexander TV for professional update.